Swala lake huyu uliza, je, naweza kusoma Qur'ani ndani ya makaburini? Jawabu fupi, eh. Kwa vipi? Kwa sababu waweza hata kumswalia maiti makaburini. Kuna maiti wewe amezikwa hukuwahi kumswalia, naenda kumswalia. Kwenye swala utasoma Qur'ani husomi? Hakuna tofauti namna ya kusoma Qur'ani ndani ya swala na nje ya swala. Wewe choni tu ndo usisome Qur'ani. Mtume swalla sallam, hadithi sahihi, alikwenda kumswalia mtu akiwa kaburini. Tumeelezea juzi siku ya lini? Yule mama. Mtume alikwenda kumswalia kaburini au hakusoma Qur'ani? Na katika makosa tuyafanyayo jamani, huyu amenikumbusha jambo. Zamani kama miaka 10 20 yao, maana yake mambo yamekuwa mapya, yametutukua mpaka ndio imekuwa. Zamani alikuwa si sana mtu akifa azungumziwe, ni kweli si kweli? Yaani watu kusimama kutoa khutba fulani kadhaa fulani kadhaa si sana. Lakini ilikuwa hakuna etwao msikitini ila kutagawanywa juzu kabla ya kuswaliwa ule maiti. Ni kweli si kweli? Yaani jibuni, niambia si kweli. Ni kweli si kweli? Kumekuya kwamba Qur'ani haifai kumsomea maiti, na we mwenyewe basi ngaa tusomeni Qur'ani, nena hii si ya maiti, hii ni yangu. Leo utakuta watu wamekuwa na jeneza hapa saa 5:30, kila mmoja nkawa ametegemeana basi. Na ukimpa Qur'ani akwambia mimi sitaki. Yeye huona lazima maadamu kuna jeneza ukisoma lazima umpelekee yeye. Simpelekee, mwambie ya Rabbi, naisoma isende hata moja ije kwangu. Angalia namna gani tumevundwa kisaikolojia, kwa kuwa msikitini kukiwa na maiti Qur'ani haifai. Nyinyi mkubali hilo? Ndio, hakuna lengo lingine, ni kwamba lengo na madhumuni mahala kukiwa na maiti na mahala pa maiti na Qur'ani ni vitu viwili havifanyi nini? Havikubaliani. Na kwamba maiti haimfikii thawabu ya Qur'ani. Sijui nani alionena maiti haimfikii thawabu ya Qur'ani, sijui ni nani. Na Imam Ahmad bin Hanbal mwanzo alisema haimfikii, lakini kisha ataraja akasema naam, yamfikia. Basi we kubali haimfikii, wewe haikufikii? Au tupe hoja kwamba haifai kusoma Qur'ani mahala kuna maiti kwa nia yoyote. Jamanini, sisi twajua, mimi nikitoa sadaka ikiwa sikukunuilia thawabu zikufikie wewe, hazitakufikia. Mimi nimejenga msikiti, ikiwa nia siku kwa ajili ya babangu, thawabu zitakwenda kwa nani? Mimi wauliza nyinyi. Mimi nimejenga msikiti, mimi nimefukua kisima, lakini sikumtilia nia babangu au mamangu, thawabu zitakwenda kwa nani? Kwangu mwenyewe. Kwa hiyo haziwezi kwenda kwa babangu wala kwa mamangu mpaka nitie nini? Na Qur'ani mpaka utie nia. Basi wewe soma, usimtilie nia babako, mwana kutomtilia we. Lakini tumeharibiwa kiakili, tumekuwa mpaka haifai watu waone. We jaribu gawanya juzu kukiwa na jeneza hapo. Kuna watu wengine kwa tena ona kama umempa corona yani. Hata kuipokea Mimi sikugawanya condom. Astaghfirullah. Mimi nagawanya juzu za Qur'ani, lakini yeye ona haya kuishika Qur'ani maadamu ndani ya msikiti kuna nini? Jeneza. Haikuambiwa kiwa na jeneza hufai wewe kusoma Qur'ani. Ndivyo ilivyo, watu hawataki tena kusoma Qur'ani. Tumeharibiwa na wallahi kuna watu wamehifadhi Yasini na haijui Yasini iko wapi, lakini alikisikia kwenye mahala gani? Kwenye janaeza. Tuandikeni Yasini, watu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yeye hasira hiyo ya nini wewe? Hawa hawasengenyi, hawa hawatangazi siasa. Husoma soma, we soma Yasini. Ya Rabbi, hii Yasini tafadhali isende kwa huyu maiti, iye kwangu mwenyewe. Soma na uelewe, mimi siwezi kukutilia wewe nia. Mimi siwezi kukutilia wewe nia nikasema Ya Rabbi, ile Yasini ya Hafidh mpe babangu. Haa, mpaka mwenyewe aitilie nini? We soma tu. We wajua katika sharia kuna vitu viwili, kuna toba na istighfar. Mimi siwezi kukutubia wewe, lakini mimi naweza kukuletea wewe istighfari. Na ndio ukaona hakuna iliyoko ni astaghfirullah lilmu'minina, hakuna tubna ila Allah lilmu'minina, hakuna, huyawahi kuiona wala hutoiona. Toba huwezi kumwetea mtu, istighfari waweza kumwombea, hakuna kumtubia mtu. Toba ni mtu atubie mwenyewe, lakini istighfari waweza kujifanyia wewe, waweza kumfanyia na nani mwenzako. Sasa kuna watu hata kukisomwa ile mathalan bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad, wewe umetenda na qul huwallahu, simsomee maiti ndugu yangu, soma tu ni Qur'ani. Au huamini wewe ukisoma wapata thawabu? Lakini tumejengwa saikolojia mbaya mbaya mbovu, imetuharibia haribia. Watu watakuja na janaeza, waradhi wazungumze, waradhi watie story, lakini wasisome Qur'ani. Makosa. Tusome basi tu Qur'ani kwamba Qur'ani, msimtilie nia ule maiti. Sasa ngojea. Ye mwenyewe ule maiti kitambo alikinena, mimi sikubali maiti kwamba humfikia Qur'ani. Hata tukimpekea Mungu mwambie si utaka, si haikufikii, hupati. Tena mimi nawapa wasia, nikifa na isomwe Qur'ani kweli kweli, na nisomewe Qur'ani kweli kweli. Qur'ani tumeambiwa sura ya Tabaraka ukisoma kila siku hukushufaia kaburini. Nini hiyo? Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani yafaa kusoma makaburini, haina makosa, hupati dhambi. Hupati dhambi kusoma Qur'ani. Mmekwambia waweza. Jamanini, kuna sehemu swala ya maiti huswaliwa makaburini. Kuna sehemu yaitwa Jabana. Jabana ni kama musalla, hujengwa sehemu za makaburini kwa sababu mathalan madhhabi ya Abi Hanifa maiti hatiwi msikitini, hupelekwa moja kwa moja wapi? Makaburini. Nenda Nairobi kule kuna makaburi ya wapi yale? Ha? Huzikwa, kuna msikiti kule. Ndio maiti huswaliwa huko huko. Sasa wale wa mswaliao hawasomi Qur'ani kwamba msikiti uko wapi? Makaburini. Umeyatoa wapi? Qur'ani usoma makaburini. Qur'ani usoma mahala palipokuwa na maiti. Tumeshindwa na wanawake. Wanawake mpaka leo usoma Qur'ani. Wanawake utasikia maiti akifa huandikwa Yasini. Unajua maana kuandika Yasini? Yaani kusoma kwa pamoja. Sisi wanaume turadhi tuendele tuzungumze zipindi na mipira na siasa na maiti miskini ni uweshewe nyuma. He jamanini, he. Wallahi twaepushwa na mambo ya kheri na wenyewe tumekuwa makini, tumelala hatuna habari. Na tukaona naangalia na kitu kingine cha kutekesha. Jamanini, nyinyi ni watu muna nini? Ni watu muna akili. Pengine haya nitaka kuyanena yatakuwa yametoka kwa mtu hana akili. Kitu cha kutekesha. Kuna watu hawataki, yeye atakuja azungumze marehemu kadhaa kadhaa, mwisho akimaliza mazungumzo, Mungu amsamehe dhambi zake. Hayaswaliwa ule maiti, hayaswaliwa marehemu, Mungu amweke pema peponi. Sawa, amemwombea Kiswahili, si ndio? Lakini wole wako ushike spika baada ya kuswaliwa muombe Mungu, yaani kama matukano sasa. Hii ndio hali iliyo. Yaani utakuta kuna watu akimaliza tule kuswaliwa ule maiti, salamu alaykum warahmatullahi, salamu, haya bismillah. Kuna wenda wapi wewe? Hela ngoja aombewe. Ah ah. Yesu ulimwombea kabla ya kuswaliwa, alikwambia kabla kumswalia yafaa kumwombea, baada ya kumswalia haifai. Nyani? Nipe hiyo hadithi ulioipokea wewe kwamba huyu muombeeni kabla ya swala, lakini msimuombee baada. Nipe hiyo hadithi. Manake hadithi iliyoko kwamba tumswalie ndani ya swala, tutafanya nini? Hakuna ayao kuzungumza awe na madhehebu yoyote katika mazungumzo yake asimuombee ule maiti, hakuna.
Au ushawahi kusikia Muhammad? Lazima atamwombea. Nini Kiswahili? Lakini baada ya swala ukinena Allahumma ighfir lahu warhamhu Allahumma iftah abwaba samai. Una wengine tena hataki hata kuinua mikono hucha. Nini? Atakuwa humwombea maiti. Alikwambia wewe kumwombea maiti ni bid'a nani? Alikwambia wewe kumwombea? Angalia Mtume swalla sallam atuhusia, ud'u li akhikum fa innahu alana, baada ya swala muombeeni. Mtume ametaka maiti akizikwa tusiondoke, tuketi tumuombe dua kwa kiasi cha kutindwa ngamia na kutunwa na kugawanywa nyama. Muulize mtindaji yoyote, wako hapa watu wayua kutinda ngamia? Wako, maanake wengine hata kuku hawayui. Kuna wa kutinda ngamia hapa? Huko tunaye kijana wa zamani. Ngamia kuchinja mpaka kugawanya nyama ataka muda wa masaa 2. Haya, mimi sikupi masaa 2, nusu saa tu. Leo hakuna ya mbovu kama kubakia kwenye kaburi. Hata ule ampenda ule maiti utaona huzika haraka haraka. Unani wewe? Ati ampenda sana tena matozi, hataki kumwatia na mtu jembe. Sayyidatina Fatima aliwauliza masahaba, yani nyinyi mwampenda mtume kweli na mmemfukia? Mimi sikubaliani. Mimi singeweza. Na ndio kaona wanawake akakatazwa kwenda kuzika. Mimi yani babangu nampenda tikisha mingine mpaka aona jembe pia litamchelewesha mikono. Yani wewe ukitaka kumuiua ule alokuwa akimzika haraka maiti, mwangalie akitoka makaburini, kila ukimwona mchafu chafu sana yua huyu ndo alikuwa hata kama amalizwe haraka kuzikwa. Jamani, kuna vitu sisi twenda kinyume kwa hawatu. Hawa watu wamehifadhi Yasini, wengine kwa ajili, manake kuna wengine walikuwa hawai misikitini, hawai kweli, si kweli Hamid? Lakini wakiandama ile janaeza mpaka ikizikwa kule makaburini, watu kuna mtu husema khatimatul Qur'ani al-azim inna a'tainaka Allahu akbar, watu sema bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbik. Wao wakahifadhi hizi sura kwa kupitia kufanya nini? Kusikia. Hawaiui wallahi, ukamwambia laki hii nionyeshe inna a'tainaka, hunu mswafu, haiui, lakini aliisikia na amehifadhi mpaka leo, kwa sababu kila kifo husikia. Leo hakuna. Leo vijana wa sasa wajua timu za mipira, lakini hizi sura ndogo ndogo wengi hawazijui, hawazisikii, hawazisikii. Kuna watu wazijua zile adhkari zile, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah lilmu'minina wal, nenda sekondari yoyote ete zile dua za kwenye kuhitimisha maiti, kama watashuka na wewe hata mmoja watakuangalia, hawasikii. Lakini wewe taja sijui fulani, we taja nyimbo tu, huku kapanda baskili utaambiwa na paka pia alipanda Honda. Atastabdiluna alladhi billadhi, haya hibitu Misra. Subhanallah, subhanallah. Tutieni akili jamani, twapelekwa mbali, twatengwa na dini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atupe afia, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.